نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال الشعبي: كان بين رجل من المنافقين ورجل من اليهود خصومة، فقال اليهودي: نتحاكم إلى محمد، عرف أنه لا يأخذ الرشوة. وقال المنافق: نتحاكم إلى اليهود لعلمه أنه لا يأخذ، لعلمه أنهم يأخذون الرشوة. فاتفقا على أن يأتيا كاهنا في جهينة فيتحاكما إليه، فنزلت: ألم تر إلى الذين يزعمون، إلى آخر الآية. Darsa ya wiki iliyopita siku ya Alhamis tulimaliza kuielezea hadithi ambayo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab aliileta katika mlango huu ambao hakuupa jina. Ni mlango wa neno lake Allah aliposema: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum bima amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bih. Tukataja hadithi ambaye ilipokewa kwa sanad sahih kama alivyoeleza al-Imam an-Nawawi ya kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr, Mtume aliposema: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. La yu'minu ahadukum, hatakuwa ni mwenye kuamini mmoja wenu, atakuwa bado hajakuwa na sifa ya kwamba yeye ni mu'min, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe yale matamanio yake na mapenzi yake tabaan, yanafikiana na kukubaliana na kufuatana lima ji'tu bihi, na yale nilokuja nayo. Yani matamanio ya nafsi yake yawe ni matamanio ambayo yanakwenda sawa na mafundisho aliyokuja nayo nani? Mtume. Akawa lile alitamanio yeye, alitakalo yeye, ndiyo lile ambalo Mtume alofundisha. Kwa hivyo hiyo ikifika hadi namna hii ni dalili ya kwamba yeye ni mu'min. Lakini endapo mtu matamanio yake yatakuwa yenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yeye ataata mafundisho ya Mtume alivyofundisha, alivyosema, alivyoamrisha, kwa sababu ya hawa ya nafsi yake yapingana, bado hajakuwa ni mu'min. Tunapoitukua hadithi hii tukaileta katika mujtamaa wa Kiislamu, utakuta kwamba Waislamu wengi imma sifa ya uumini hawana au ya kwamba wana taksir.
Kwa sababu anapokuwa afanya jambo lake ikamtokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwongozo wake ni huu na yeye moyo wake wataka huu, lakini akawa hana la kufanya, ya kwamba akachagua kufuata lile ambalo nafsi yake yapenda akaacha la Mtume, huyo atakuwa hajakuwa mu'min bado. Pamoja na kwamba tukasema ya kwamba hadithi hii sanadi yake ina maneno haikusihi, lakini maana ya hadithi hii ni sahihi, kwa sababu ya kwamba yaafikiana na kukubaliana na aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisa aya 65 aliposema kumwambia mtume wake, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sema na apa kwa Mola wako ewe Muhammad, kiapo hawatakuwa ni waumini wa kweli ummati wake, umma wako hawatakuwa ni umma ambao kweli wananiamini mimi mpaka wafanye nini? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe ndio hakimu wao, muamuzi wao, na waridhika na kukubali na uamuzi ambao utautoa wewe, fima shajara bainahum, katika lolote ambalo watakaloteta na kugombana baina ya wao. Pakitokea utesi wa kidini, wakirudi kwako wakaridhika na hukumu yako, hapo watakuwa ni waumini wa kikweli. Endapo watarudi kwako hukumu yako wasiridhike nayo, waikatae, wengine kuifuata kwa sababu ya maslahi yao, basi watakuwa bado hawajakuwa wao ni nani? Ni waumini. Asema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, waqala ash-Sha'bi, akasema huyu mwanachuoni Ash-Sha'bi katika wanazuoni wa kitabi'in, kana baina rajulin min almunafiqin, kulitokea kati ya mtu miongoni mwa watu wa wanafiq, wa rajulin min alyahud, na mtu mwingine miongoni mwa mayahudi, khusuma, utesi. Palitokea utesi baina ya bwana mmoja ambaye alikuwa ni Myahudi mnafiq na mwingine ambaye alikuwa ni Myahudi. Faqala alyahudiyu, akasema ule Yahudi, yule Yahudi akasema kumwambia huyu mnafiq, natahakamu ila Muhammad, twende tukahukumiwe na kwa Muhammad, hebu twende kwa Muhammad, twende tukahukumiwe. Arafa, alijua annahu la ya'khudhu rishwa, ya kwamba hatukui rishwa. Kwa kujua ya kwamba mtume hatukui nini? Rishwa, hongo katika hukumu. Waqala almunafiq, yule mnafiq akasema kumwambia yule Yahudi, bal natahakamu ila alyahud, bali sisi twende tukahukumiane kwa Yahudi. Liilmihi, kwa kujua annahum ya'khudhuna ar-rishwa, ya kwamba Mayahudi wana tabia ya kutukua rishwa. Fattafaqa, mwishowe wakaafikiana, an yatiya kahinan, kwenda kwa mpiga ramli, an yatiya kahinan, kwenda kwa mpiga bao, fi Juhaina. Huyu bwana alikuwa mpiga bao kutoka kwa kabila la Juhaina. Fayatahakama ilayhi, ili wapate kuhukumiana kwa ule bwana. Kwa nani? Kwa mpiga ramli. Fanazalat, Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya ambao ndiyo asli ya mlango huu, alam tara ila alladhina yaz'umun ila akhiri. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, lengo la kuleta kipengele hichi yuwataja sababu ya kuteremka aya hii ya kwamba palitokea ugomvi baina rajulin min almunafiqin, kati ya mtu miongoni mwa wanafiq, wa rajulin min alyahud, na mtu mmoja miongoni mwa nani? Mama Yahudi. Yahudiyu amwambie nani? Yule mnafiq, natahakamu ila Muhammad, haina haja twende kwa Muhammad.
Akijua ya kwamba yule yuwamwamini, arafa annahu la ya'khudhu ar-rishwa, akijua ya kwamba Mtume sallam hatukui rishwa. Waqala almunafiq, na munafiq akasema la natahakamu ila alyahud, twende kwa Yahudi, wakijua kwamba Yahudi aweza akatukua rishwa. Mwisho akaafikiana kwenda kwa nani? Kwa kahin. Na ndio Allah akateremsha aya hii. At-tarajum, atajwa huyu ambaye alipokea athari hii, Ash-Sha'bi au al-Imam Ash-Sha'bi, ni katika wanazuoni wa kitabi'in. Huwa Amir ibn Shurahbil Ash-Sha'bi, jina lake ni Amir bin Shurahbil Ash-Sha'bi. Waqila, katika riwaya nyingine ikasemwa jina lake aitwa Amir ibn Abdullah ibn Sharahil, so Sharahbil, ibn Sharahil Ash-Sha'bi Al-Humairi Abu Amr Al-Kufi. Katika riwaya nyingine asema jina lake huyu bwana ni Amir bin Abdullah bin Sharahil Ash-Sha'bi. Sha'bi ni katika kabila Al-Humairi, Abu Amr, kunia yake ilikuwa ni Abu Amr Al-Kufi, ni mtu wa Kufa. Kufa iko wapi? Iraq. Thiqatun, ni mwaminifu. Hafidhun, ni mtu ambaye ana lakabi ya hafidh, alikuwa amehifadhi hadithi za mtume nyingi, sanad na matni. Faqihun, ni mwanachuoni, min at-tabi'in, miongoni mwa wanazuoni wa kitabi'in. Qila, yasemekanwa mata sana 103 rahimahullah, alikufa katika mwaka wa 103. Waqila, na katika riwaya nyingine yasemwa ghaira dhalika, ni kinyume. Min almunafiqin, miongoni mwa wanafiq. Jamu munafiq, munafiq ni wingi, munafiqin ni wingi wa tamko la munafiq. Munafiq ni nani? Wa huwa alladhi yudhhiru alislam, mnafiq ni yule ambaye dhahir yuwaudhihirisha Uislamu kidhahiri yake, wayubtinu alkufra, na iwaficha ukafiri, au ficha ukafiri ndani ya moyo wake, lakini dhahiri yuwaudhihirisha nini? Uislamu. Hii ndio, huyu ndio mnafiq. Alyahudi, jamu yahudi, min hada idha rajaa, asli ya tamko yahudi latokamana na tamko la hada, idha rajaa, anaporejea. Waqila, wakasema wanazuoni wengine, alyahudiyu, maana ya yahudiyu nisbatu ila Yahuda bin Yaqub. Yahudiyun huyo au tamko hili lanasibishwa kutokamana na Yahuda bin Yaqub alayhi salam, mtoto wa Yaqub. Israil ni Yaqub alayhi salam. Israil, Banu Israil ya kwamba ni watoto wa nani? Wa Yaqub. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil. Bani Israil ni nani? Ni watoto wa nani? Wa Yaqub. Kwa hivyo Yahuda huyu ndio maanake limetokea kwa mtoto wa Yaqubu huyu jina la nani? La Yahud. Khusuma ay jidalun, mjadala, wa nizaa'un, na utesi. Arishwa, hongo. Ma yu'ta liman yatawalla shay'an, ma yu'ta ni kitu ambacho chenye kupewa, ni kitu kinachotolewa akapawa. Liman yatawalla shay'an, kwa yule mwenye kupeleka mambo, min umuri nnas, katika mambo ya watu. Yule ambaye alotawalisha apeleka mambo ya watu, akatoa, manake mtu akatoa pesa ampe kwa lengo gani? Liyahifa ma'al mu'ti, ili alemee awe pamoja na ule upande wa ule alompa. Tukua we bwana, mambo yangu nitizamie. Akifika katika hukumu akalemea kwa ule ambaye alompa chochote. Wa min dhalika, na katika hilo, ma yu'tihi, ni kile anachokitoa ahadul khasmaini, mmoja katika wale makasimu wawili, lilqadhi, anachokitoa katika hongo akampa yule kadhi, au ghairihi, au mwingineo ambaye aliweka kuhukumu, liyahkuma lahu, apate kuhukumu. Maakhudhatun, tamko hili la rishwa limetukuliwa asli yake katika Kiarabu min arrashai.
Alladhi yatawassalu bihi ila alma, yule mtu ambaye anampeleka mtu katika maji, kwenye maji, yule ndo aitwa arrasha, na ndio tamko la rishwa lililochukuliwa. Maana ya rishwa ni kwamba mtu ni kumpa kitu mtu ambaye atakayesimama kuhukumu jambo ili ampe haki yake au ili haki apate yeye, hali ya kuwa hastahiki kupata nini? Haki. Kwa sababu anayestahiki kupata haki hawezi kutoa rishwa. Anayetoa rishwa na hongo ni yule mtu ambaye aona haki kama ile hawezi kufanya nini? Kuipata. Juhaina qabilatun arabiyya mashhura, Juhaina ni kabila la Kiarabu mashhur. Fanazalat, ikateremka aya hii. Sababu ya kuteremka aya hii ni tukio hili ambalo lililotokea, ugomvi baina ya mtu miongoni mwa wanafiki na mtu miongoni mwa nani? Mwa Mayahudi. Fanazalat, ay hadha bayanun, huu ndio ubainisho lisababi nuzuli alaya alkarima, wa kuteremka aya hii. Almaana alijmali lilathar, maana ya ujumla ya athar hii. Hii inaitwa athar. Hii inaitwa nini? Athar. Hii inaitwa athar, ni maneno ya tabi'in, maneno ya sahaba, ndio yanaitwaje? Yanaitwa athar. Na wakati mwingine tamko la athar linatumika kwa hadithi pia, inaitwa nini? Athar. Lakini mara nyingi athar huwa ni maneno ya sahaba au maneno ya nani? Ya tabi'i, ndio yaitwaje? Athar. Almaana alijmali lilathar, maana ya ujumla ya athari hii. Yarwi ash-Sha'bi, yuwapokea al-Imam ash-Sha'bi rahimahullah, anna hadhihi al-aya al-karima, ya kwamba aya hii alam tara ila alladhina yaz'umun, nazalat, iliteremka bisababi ma hasal, kwa sababu ya yale yaliyotokea, min rajulin, kutoka kwa mtu, yad'i al-iman, kutoka kwa mtu ambaye alikuwa yuwadai ya kwamba yeye ni mu'min, wa yuridu an yatahakam, akawa yeye atakwenda kuhukumiana ila ghairi rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu mwingine ambaye si mtume. Taharruban, kwa nini akataka yeye hali ya kuwa ni mu'min kwenda kujihukumu na mtu ambaye si mtume? Taharruban, kwa ajili ya kukimbia, min alhukmi aladil, kwa hukmu ya uadilifu. Mimma hamalahu, jambo ambalo lililompelekea yeye ala tahakumi ila taghut, kwenda kuhukumiana na hukmu ya kitaghut. Hukmu ya kitaghut kwamba yeye amekwenda kutafuta mtu ambaye alikuwa ni kahin, na hali ya kuwa kuna mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimma hamalahu, jambo hili lililompelekea ala tahakumi ila taghut, kwenda kuhukumiana na hukmu ya kitaghut, min ghairi mubalatin, pasi na kujali, min ghairi mubalatin, pasi na kujali, bima yatarattabu ala dhalika, kwa yale yatakalopelekea au kwa lile litakalopelekea, yani ya kwamba litakalompelekea yeye na kupata hasara, min munaqadhati liman, jambo la kutangua na kuvunja imani yake. Hakujali ya kwamba hasara atakayoipata atakuwa yeye ni mwenye kuichangua imani yake na kuivunja imani yake. Mimma yadullu, jambo ambalo litaonyesha ala kadhibihi, urongo wake, fi iddiaihi liman, kwa kudai kwake iman. Faman amila mithla amalihi, yoyote ambaye atakayefanya mithla amalihi, kama aliyofanya huyu bwana mnafiki, akenda akahukumiana mahali pengine pasokuwa pa Allah na mtume wake, fi hadha fahuwa mithluhu, atakuwa ni kama yule, fi hadha alhukm, katika hukmu, na yeye atakuwa ni kama yule, madam atakuwa yeye amewacha kuhukumiana na hukmu ya Mwenyezi Mungu na kurudi kwa Allah na mtume wake na kutazama hukmu. Asema Sheikh Fauzan hafidhahullah, fahuwa mithluhu, na yeye atakuwa kama yule fil hukmi, katika hukmu, ya kwamba yeye atakuwa ameitangua na kuivunja imani yake. Munasabatul athar. Lakini leo hebu tuangalieni wangapi ambao wanaata yani kuhukumiana na kurudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ambapo Allah asema la yu'minun, la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Waweza kumwambia mtu turudi katika mafundisho ya Mtume, na mtu akwambia kwani kila alilofanya Mtume yani ya kwamba manaka ni mtu alifanya bwana? Bwana sitoteta, tuangalie Mtume amfanya au hakufanya. Akwambia sitaki bwana mimi. Ala, yani manake kwani mtume kila alifanya Mtume mangapi hakufanya Mtume? Basi ikiwa kila ambalo Mtume hakufanya halifai, basi msipeleke magari, msipeleke ndege, msiishi katika majumba ya sasa. Usajue ya kwamba huyu ni mtu mpumbavu, ni mtu mjinga, jahilun murakkab, hajajua sisi twakusudia nini. Sisi twakusudia albid'atu fi ddin, albid'atu fi ddin, kuzua katika dini ya Mwenyezi Mungu, si katika mambo ambayo maana yake nini ya kiulimwengu. Hajajua taarifu ya bid'a, huyo muwate bwana. Hawa kila kitu wapinga, hawa kila kitu wapinga. Naam, lazima tupinge ili kuhifadhi dini ya Mwenyezi Mungu isiharibike. Kwa hivyo utakuta watu wengi ya kwamba hawana sifa za imani, kwa sababu dalili, njoo tukuhukimiane sisi kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna, mtuambie ya kwamba mlitoa wapi au sahaba gani amfanya. Tayib, munasabatu al-athar lilbab, munasaba wa athar hii na mlango huu, anna at-tahakuma, kule kuhukumiana, ila ghairi shar'i llahi, kwa hukmu ambayo si ya Mwenyezi Mungu, yunaqidhu al-iman, ni miongoni mwa mambo ambayo yavunja yatangua iman billahi, ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa kutubihi, na nani, na vitabu vyake. Anna at-tahakuma, kuhukumiana, ila ghairi shar'i llahi, na sheria ambayo si ya Mwenyezi Mungu, yunaqidhu yani al-imani billah, la pingana na lagongana na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, wa kutubihi, na vitabu vyake. Kuna mambo ambayo yamtoa mtu, yatangua imani ya mtu, yavunja imani ya mtu. Wanazuoni wameyateta mengi, lakini yale muhimu na waqidhul iman, mambo yenye kuvunja imani ya mtu ni 10, na ambacho kitabu hichi ndicho tulichokisoma tukakimaliza kabla ya nini? Kabla ya kusoma kitabu tauhid, ama sio? Na alhamdulillah tukapata moja katika ndugu zetu ambaye na yeye alikuwa akihudhuria darasa kama hizi akinukulu. Angalia watu walivyo na bidii, akihudhuria na sisi katika darasa akinukulu, tukimaliza kitabu asema ustadh, kitabu kiko tayari. Na alhamdulillah kimenufaika, na alhamdulillah vitabu kama hivi vitakavyo ndani ya majumba, vitabu kama hivi viwe ndani ya majumba, watu wajue mambo gani ambao yenye kuharibu imani ya mtu na ahkamu zake. Lakini anna lana dhalika, tuko wapi sisi? Ma yustafadu min al-athar, yale ambayo tufaidika nayo katika athari hii. Faida gani tutapata katika athari hii au kutokamana na athari hii? Ya kwamba kwanza, wujubu tahakumi ila shari'ati llahi, wujubu tahakumi, uwajibu wa kuhukumiana ila shari'ati llah, na sheria ya Mwenyezi Mungu. Ni wajibu Waislamu na kila mu'min na kila anayemwamini Mwenyezi Mungu, at-tahakum ila shari'ati llah, wahukumiane na sheria ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jianzie wewe nafsi yako ndani ya nyumbani kwako na mitaa yote. Lakini suala ni kwamba sisi tuko tayari Waislamu? Naam. Faida ya pili, anna at-tahakuma ila ghairi shari'ati llah, kule kuhukumiana na sheria ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Anna at-tahakuma, kule kuhukumiana, ila ghairi shari'ati llah, kwa sheria ambayo si ya Allah, yunafi al-iman, yapingana na iman, yapingana na iman, yagongana na iman. Mu'min siku zote ni yule ambaye yeye yuwahukumiana na sheria ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Panapokuwa pana sheria ya Allah anasimama akaitetea, sio kusimama yani kutetea katiba za kitwaghut. Katiba za kitwaghut Hasutuisi kichwa wala maguu. Mtasimama mtetee katiba ndani yake, yani manake ijuzishe mambo ambayo Allah aliyalaani na akayakataza. Mambo Allah aliyalaani na nani na akayakataza. Sisi tumbaki katiba, tumbaki katiba na kufanya kampeni. Wewe ambao unaitetea katiba hii na kusema ni katiba bora, watu wasimame na kelele katika maredio, katiba hii yako wewe, Allah akuamrisha ya kwamba wewe ufuate katiba hii. Afa hukmu ljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Lakini angalia namna Waislamu walivyokwenda. Utakuta mtu Qur'ani yake kuisoma na kuichambua na kuangalia Mola wake anamwamrisha nini, hawezi. Lakini katiba proposal, sijui katiba intoka, ukamwona mtu aitukua akwambia bwana huwezi kuniambia chochote bwana, mimi ninaistadi hii katiba kwa makini, na akenda akaitafiti mpaka kwa lawyer. Kitabu chako kwa Qur'an, ndugu yangu Muislam, ulikwenda ukakisoma ukawa na mushkil, ukarudi kwa mwanachuoni, kwa alim, hakuna bwana. Kwa nini? Akwambia ni lazima kwa ficha ya hii bwana, twaishi katika nchi kama hii, ni lazima. Je, sheria ya Allah ambayo jukumu lako wewe umfika wapi? Afa hukmu ljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Sheikh al-Albani rahimahullah akasema ya kwamba min siyasa tarku siyasa. Sheikh al-Albani rahmatullahi alayhi alikuwa akisema mina siyasa, miongoni mwa siasa, tarku siyasa, ni kuwata siasa. Angalia namna leo watu walivyotukua manabir za Ijumaa, wakenda wakazifanyia kampeni na kuwatetea watu ambao hawana wao, wako mbali na Uislamu. Mtu akasema mpaka juu ya mimbar akatetea. Wallahu almusta'an. Fihi kashfun lihaqiqati almunafiqin, katika athari hii kashfun, yani kwa nini? Kwawekwa wazi na kufunuliwa haqiqati almunafiqin, uhakika wanafiki. Mwenyezi Mungu waweka wazi na kufichua ukweli wa wanafiki ya kwamba si watu wazuri, wa annahum, na ya kwamba wao wanafiki sharrun min alyahud, wabaya zaidi kuliko Mayahudi, kwa sababu Yahudi amwambia mnafiki twende tukahukumiane kwa nani? Kwa Muhammad, ajua kwamba mtume ni mwadilifu. Mnafiki asema twende tukahukumiane kwa nani? Kwa Yahudi. Mwisho akaenda kuhukumiana kwa kahini. Faida ya nne, tahrimu akhdhi rishwa, uharamu wa kutukua rishwa, hongo. Wa inna akhdha rishwa, na tendo la kutukua hongo, min akhlaqi lyahud, ni miongoni mwa tabia za nani? Za Mayahudi. Waqad la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimlani mtume mu'tiha, mwenye kutoa hongo, wa akhidhaha, na mwenye kutukua. Naam, aendelea kusema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, waqila, kukasemekanwa sababu nyingine ya kuteremka aya hii, alam tara ila alladhina yaz'umun, asema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nazalat fi rajulaini, ya kwamba kauli nyingine ya pili, sababu nuzuli ya aya hii, nazalat, iliteremka fi rajulaini, juu ya watu wawili, ikhtasama, waliteta, waliteta watu wawili. Faqala ahaduhuma, mmoja akamwambia mwenzake, natarafau ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kesi yetu hii tuipeleke kwa mtume akatuhukumu. Waqala al-akhar, mwingine akasema ila Ka'b ibn al-Ashraf, mwingine akasema la, tusiipeleke kwa mtume, tuipeleke kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Ka'b ibn al-Ashraf alikuwa nani? Alikuwa ni mtu ambaye ni Yahudi Mwarabu katika kabila la Tayy, na mamake ni katika kabila la Bani Nadhir. Thumma tarafaa ila Umar, baada ya hapo hawakusikizana, wakaitukua hukumu ile wakaenda nayo mpaka kwa Umar. Fadhakara lahu ahaduhuma alqissa, mmoja wao akamtajia Umar kisa kilichotokea na namna walivyokuwa wameamua na namna kila mmoja aliyetoa rai yake.
Faqala lilladhi lam yarda bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, faqal Umar akamwambia lilladhi lam yarda bi rasulillah, akamwambia yule ambaye hakuridhika na hukumu ya mtume, hakuridhika na kwenda kuhukumiwa na mtume, akasema twende kwa Kaab. Akamwambia akadhalika, kweli leo useme ya kwamba wewe utakwenda kuhukumiwa kwa Kaab usende kwa mtume? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Fadharabahu bisayf, Umar akampiga panga. Fadharabahu bisayf, Umar akampiga panga. Faqatalahu, akamuua. Ndio ikaambiwa ndio sababu ya kuteremka aya kama hii. At-tarajum, tarajum ni biography. Angalia watu walikuwa hawataki mteso na nani? Na sheria za Allah. Ka'b ibn al-Ashraf nani? Asema Sheikh Fauzan, yahudiyun, huyo ni Myahudi. Na Mayahudi ni watu ambao tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kabla hajakutumilizwa na mpaka kuondoka ulimwenguni na mpaka kuleta fitna au kutokezea fitna katika safu za Waislamu, damu zikamwagika, damu ya kwanza ni Mayahudi. Tokea Makka walipojaribu kufanya sihri hawakufaulu, wakaingia Madina. Mtume alipoingia Madina akiwakuta, akafanya mikataba nao ya amani, baadhi ya makabila wakafanya khiana, akawatoa Banu Nadhir, kabila la kwanza la Uyahudi lililotolewa Madina na Mtume ni nani? Ni Banu Nadhir. Soma suratu Al-Hashr uone namna alivyotolewa. Alafu moja katika makabila alitolewa Madina ni Banu Quraidha, huwa hawa hawakutolewa. Mtume alitoa amri wanaume wote wa kabila hili wakatevitwa, wanawake na watoto watekwe mateka. Mwishowe akasema akhriju lyahuda min jazirati al-arab, watoweni kabisa Mayahudi. Hawakukoma. Mwisho wa uhai, mwanamke wa Kiyahudi alimtilia nyama sumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akala yeye na Bishri. Bishri sahaba akala akafa, na Mtume Mwenyezi Mungu akamnusuru. Hakukomeka, zinkuja khilafatu rashida, Mayahudi wakawa ghaidh na chuki wanayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatokezea Abdullah ibn Saba aloleta fitna kubwa na kumwagika damu ya Uislamu katika tarehe ya Uislamu. Yahudiyun Ka'b ibn al-Ashraf, huyu ni Yahudi, Arabiyun wa Kiarabu, min Tai'in, kutoka kwa kabila la Tai, wa ummuhu, na mamake, min Bani Nadhir, latoka katika kabila Bani Nadhir. Bani Nadhir pia Mayahudi walikuwa wapi? Madina. Mwenyezi Mungu akawatoa na nyumba zao wakazivunda wenyewe kwa hofu. Kana shadida aladawati linnabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na uadui mkubwa na Mtume sallallahu alaihi kwa Mtume sallam. Shadida aladawa, alikuwa ana uadui mkubwa kwa Mtume. Waqila nazalat, na ikasemwa iliteremka, yani alayatu almadhkura sabiqan, hii aya iliyotajwa iliyopita. Almaana alijmali, maana ya ujumla, lilathar, ya athari hii vile vile. Asema Sheikh hafidhahullah, hadha alathar, athari hii, fihi bayanu qawlin akhar, ndani yake kubainishwa qawlin akhar, qawli nyingine, ghaira ma sabaqa, ambayo haikutangulia, sio ile iliyotangulia. Fi sababi nuzuli alaya alkarima, katika sababu ya kueleza aya ile maana yake karimu. Alam tara ila alladhina yaz'umun alaya wa anna alqissa, na hakika ya tukio hili au kisa hichi baina ya watu hawa wawili waliogombana, lamma balaghat Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ilipomfikilia kisa hichi au wakati kilipomfikilia kisa hichi Umar, wastathbataha, na akakithibitisha kumuuliza yule ambaye hakuridhika kwenda kwa Mtume, Qatala alladhi lam yardha bihukmi rasulillah, Umar radhiallahu anhu alimuua alladhi lam yardha bihukmi rasulillah, yule ambaye hakuridhika na hukumu ya mtume wa Mwenyezi Mungu alimuua. Alifanya nini? Alimuua kwa sababu hakuridhika na hukumu ya nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuua Umar. Na leo wako Waislamu ambao hawataki kabisa, wakiambia kwamba jamani, basi twendeni kwa shekhe, jamani tukakeni tuhukumiane na Kiislamu, hawataki kabisa. Na ni jambo ambalo la makosa, haifai. Na kuna wengine katika mirathi zinatokea kesi, watu wanakwenda kwa kadhi, baadaye watoto wa kike wakapeleka hukumu kotini, hatutaki hukumu ya kadhi bwana, tunataka watu twende kwa serikali, watu wapate equal. Na wao mwanani Waislamu. Naam. Munasabatu dhikrihi lilbab, munasaba wa kutaja athari hii na mlango huu, kuna munasaba gani? Anna fihi dalilan, ndani yake katika athari hii maneno haya kuna dalili ala kufri, juu ya ukafiri, man ihtakama ila ghairi shar'i llah. Hii ni dalili ya kuonyesha juu ya ukafiri wa yoyote ambaye atahukumiana na sheria ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Wastihqaqihi lilqatli, na kustahiki kwake kuuawa. Athari hii dalili yake yaonyesha ya kwamba kuingia katika ukafiri yoyote ambaye atakuhukumiana na sheria ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Wastihqaqihi lilqatli, na kustahiki kwamba kufa, kama ilivyokuja waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Hapa napenda kubainisha aya kama hizi, lazima watu warudi katika tafsiri ya salafu salih, katika tafsiri za nani? Za salafu salih, kwa sababu watu wengi wamekwenda yani wakaingia pabaya na katika fikra ya takfiri, kukufirisha watu kwa kutumia aya hii. Lakini muangalieni hibrul umma sahaba Abdullah ibn Abbas asema nini kuhusu kufri iliyokusudiwa hapa? Aseme ya kwamba kufrun duna kufrin, ni kufru ambayo isomtoa mtu katika ukafiri. Vipi? Wanazuoni wakaeleza ya kwamba yoyote ambaye atakuhukumiana na sheria ambayo si ya Mwenyezi Mungu, aitakidi katika moyo wake ya kwamba sheria hii au kanuni hii ndiyo bora kuliko kanuni ya Allah, ahukumu nayo, aidharau na kuipuuza yani sheria ya Allah, huyo ni kafir bila nizaa. Ama yule ambaye atahukumiana na sheria ambayo si ya Allah kwa kutenzwa nguvu, hana budi, lakini aamini sheria ya Mwenyezi Mungu ni bora, au akahukumu kwa maslahi yake hali ya kuwa yuamini ya kwamba sheria ya Allah ni bora, huyo atakuwa ni fasik. Na maneno haya, hii ndiyo tafsiri ya kaulu ya as-salafu salih akiongozwa na sahaba Abdullah bin Abbas, moja katika maduat na mashekhi wa kisalafu wakubwa, Al-Sheikh Abu Usama Salim bin Eid Al-Hilali As-Salafi Al-Athari, katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani, ana risala yake aita Qurratul Uyun. Hii risala nzima kitabu aeleza kuhusu aya hii, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, na zile tatu kuonyesha tafsiri sahihi kutoka kwa masahaba wametafsiri vipi, kwa sababu nani ambaye anayejua maani al-Qur'ani kama masahaba? Kwa sababu tafsiri yao wamesoma kwa nani? Wamesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tafsiri yoyote ambayo yatoka kwa sahaba na iwe ni tafsiri haipingani na kauli ya Mtume, ni tafsiri ambayo ni sahihi. Naam,
Hii aya nzima isema maneno yake humul kafirun, humul fasiqun, humul dhalimun.
naam, naam.
Mungu mwenyewe amebainisha kafiri fasik, lakini
Naam. Na ndio wanazuoni wakaeleza masala haya kwa sababu ya kwamba kauli yoyote katika masala muhimu ya aqida, katika masala muhimu ya manhaj, lazima iwe manake ni kauli ambao mtu anaitoa ishatanguliwa na nani? Na mwanachuoni, ishatanguliwa katika na wanazuoni, miongoni mwa wanachuoni wakubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Na mategemezi yake yako wapi? Si kutoa kauli tu bila ya kwamba mategemezi yake wewe huna, hujui intoa wapi. La, si katika amanatul ilmiya. Moja katika amanatul ilmiya ni kwamba unapotoa kauli, unapotoa dalili, itoe katika mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Li'annahu murtaddun an dini alislam, kwa sababu mtu kama huyo atakuwa ameritadi kutoka katika dini ya Uislamu. Ma yustafadu min al-athar, yale ambayo tufaidika nayo katika athari hii, anna tahkima ghairi llah, ya kwamba hakika kuhukumiana na hukumu ambayo si ya Mwenyezi Mungu, wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake, fi fadhi almunazaat, katika kutatua ugomvi, fi fadhi almunazaat, katika kutatua ugomvi baina ya Waislamu wawili, riddatun anil islam, ni kuritadi kutoa katika Uislamu, ni kuritadi kutoa katika nini? Uislamu. Sikizeni asema Sheikh, anna tahkima ghairi llah, kuhukumiana na hukumu ambayo si ya Mwenyezi Mungu, wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake, fi fadhi almunazaat, katika kutatua masala ya ugomvi, riddatun, ni kitendo cha ridda, cha kuritadi anil islam, ni kitendo cha kutoa katika Uislamu. Anna almurtadda an dini alislam, yoyote atakayekuwa mwenye kuritadi kutoka katika dini ya Uislamu, yuktalu, hukumu yake huuawa. Man baddala dinahu faqtuluhu, yoyote anayebadilisha dini yake auawe. Kwanza yustatab, apawa muda atubie, wa illa akikataa yuktal, anauawa. Anna duaa, kule kulingania na kuitana, ila tahkimi ghairi shar'i llah, kulinganiana na kuitana katika kuhukumiana na sheria ambayo si ya Mwenyezi Mungu, min sifati almunafiqin, ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Min sifati almunafiqin, ni miongoni mwa sifa za nani? Na wanafiki, sifa za wanafiki. Walau kana almad'u ila tahkimihi, hata kama yule ambaye almad'u ila tahkimihi, mwenye kulingania watu wa kuhukumiana na hukumu kama hii, imaman, atakuwa ni imam, kiongozi, fadilan, mbora, ka Umar ibn al-Khattab, kama Umar. Sheikh yasema ya kwamba yoyote ambaye au kule kulingania watu kuhukumiana na sheria ambayo si ya Allah, min sifati almunafiqin, ni miongoni mwa sifa za nani? Za wanafiki. Hata kama yule ambaye atakayekuwa mwenye kulingania katika hukumu kama ile, imaman fadilan, kiongozi ambaye ni bora, ka Umar ibn al-Khattab. Tauhid, aqida haisazi, masala ya tahkim, masala ya alwala walbara, yote yamo hapa, yote yamo hapa. Tayib, mashru'iyatul ghadab, wajibu wa mtu kukasirika, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walirasulihi, na kwa ajili ya mtume wake, walidinihi, na dini yake. Mashru'iyatul ghadab, wajibu wa kukasirika. Mtu ataka awe na hasira, akasirike wakati anapoona ya kwamba dini ya Mwenyezi Mungu yatezewa, aya ya Mwenyezi Mungu yatezewa, ghadhabu zake ziwe ni ghadhabu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mtume. Akisikia watu wamfanyia shere mtume, watu wanakhalifu kitendo cha mtume, watu wanakwenda kinyume, wanafanya istiza, akasirike. Lakini leo tusiwe kama sisi, huku watu wamwambia maneno ya mtume, wewe naye bana, sunna zako. Wewe wamwambia fanya jambo la mwenendo wa mtume, Mtume alikuwa akifanya hivi, yeye akufanya istiza. Huyu huyu kesho ati akisikia Denmark inamtukana Mtume, intoa filamu yao ya kumtukana Mtume, ye atakuwa ana ghera na asimame barabarani maandamano, bwana tutafanya maandamano, Mtume atukana. Wewe mwenyewe ndio wa kwanza mwenye kumtukana Mtume. Naam. Watu wangapi wachukia mwenendo wa Mtume hapa? Watu wangapi waambiwa hadi nabii na kuwachukia wanaosimamisha sunna na mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema aliyopita. Watu wachukia, wawachukia bure tu. Kwa nini wamchukia? Kwa sababu ya kwamba yeye katika mrengo wa nini? Wa sawa, wa sunna, na yeye atajidai ya kwamba ampenda nani? Mtume sallam. Akitukana Mtume ndio atakayetoka barabarani bwana. Ustadhi vipi bwana, tuambieni tutoke bwana, Mtume atukane. Lakini hakuna mubtadi' kama yeye, hakuna mubtadi' kama yeye, hakuna mtu ambaye anayeichukia sunna kama yeye, hakuna mtu ambaye anayefanyia istizai sunna kama yeye, hakuna mtu ambaye anayewafanyia istizai na kuwatukia na kuwafanyia vitimbi watu wa sunna kama yeye. Angalia hatari jamani, huu umma wenda wapi? Umma wenda wapi? Nani kesho atakayekuja kusimama awe yeye atashika zimamu ya dini watu watakapokuwa waondoka? Na hali ya kwa leo watu hawataki kusoma, time wanayo kukaa katika madaris, kukaa katika halakat na kukaa katika vikao vya ilmu, hawakai, wako mabarazani waangalia taarifa za habari. Kesho na wao wanataka kuja kuzungumza na wao wawe na sauti, bwana sisi pia twajua. Hii ndio hali. Huu umma wetu hautaki kusoma dini wala hauna haja ya dini. Sisi dini yetu ni dini ambayo ya entertainment, lakini usawa wa dini maana yake straightforward, Qur'ani sunna, tauhidi sunna, manhaji ni hii, hatuitaki. Dini yetu ni dini ambayo soft, dini ambayo flexible. Wamwambia mtu sunna hii, jamaa nyinyi mna mikazo bana, mpaka lini kuweka madevu madevu namna gani? Hati mtume pia anaweka hivyo soft soft, kuwa ni flexible. Flexible ya nini? Hutaki basi, lakini Allah asema udkhulu fi silmi kafa. Hutaki basi, hawataki, wataka viswa, wataka darasa ya kwamba ya viswa, watu kutolewa viswa tu, viswa vizuri ndio kaseti zitakuwa ndani ya majumba. Stori za wanawake za nyumbani ndio darasa, yani ya kwamba masala ya vitekesho kina kipozeo ndio darasa, lakini tauhidi na manhaj watu hawaitaki. Huu umma utakwenda wapi? Haya maneno nayasema yafikirieni, tujiangalieni hii hali, twenda vibaya. Mwenyezi Mungu siku zote nawaambia, neema haileti mara mbili, na wakati wowote Mwenyezi Mungu neema aweza akaileta na neema aweza akaitukua, kuirudisha tena sasa itakuwa nani? Ni khiari yake Mwenyezi Mungu. Lakini utakuta kwamba leo tuna istizai dini, hatutaki, tunataka yale yale mambo ya wazee wetu, kwa sababu masala ya bid'a na khurafat hayana mikazo katika dini. Hawana hijabu, hawana mikazo, balaa yote wanazo wao, kupeana mikono, uchafu, muashara na wake ajnabi, kila aina ya balaa yoyote ambaye hayuko katika msimamo wa tauhid, hayuko katika msimamo wa sunna, hawezi kuwa straightforward katika dini kabisa, hawezi, hawezi kabisa. Msimamo wa tauhid na msimamo wa sunna utakupeleka wewe uwe very serious na dini, na sisi hatuko serious, ni istizai tu. Na ukituona kama mashallah, yani tunapokuwa katika hadhara za kidini za harusi au na matanga, utasema hakuna watu kama hawa, lakini wako wapi? Mbali na Uislamu. Na tunasema hatujui Uislamu, na ndipo pale tutakapokuja kufunzwa Uislamu na kufunzwa sunna na watu ambao waliosilimu, tusiwe na kibri cha kijinga. Wewe unaniambia nini wewe? Wewe unaniambia mimi? Wewe unanijua mimi ni nani? Wewe ni nani? Jahil murakkab wewe. Wewe ulikuwa ukasoma wewe nani? Babako awe babako na vilemba 100 na vitabu, lakini mbabako wewe uko wapi na dini?
Be uko wapi na dini? Ndio hali ambao na watu hawana raghba kabisa kufuatilia dini na mambo ya dini, ni maneno tu, kupayuka kupayuka. Watakaposikia jambo la dini, jambo la sunna, kupayuka na kukaa mabarazani, yule asema hivi, yule atukana, yule kadhaa. Mara utasikia wengine wasema hawa tutawaapiza kuombea Mungu. Sasa itakupa faida gani umwapize mtu kwa sababu ya kwamba aqala Allah wa qala Rasul? Haapiza, apiza. Lakini nawaambia hasa nyinyi vijana, twenda vibaya msipozinduka kukaa katika majalisul ilm kama haya, mkasoma kitabu na mkasoma sunna, mtakuja juta katika maisha yenu. Nawaambia na wanasihi lillahi wa lirasuli, msipoteze wakati wenu, mtakuja juta. Nafasi hii leo munayo, kesho mtakuwa hamuna, mtatafuta mtu akuja kuwasomesha msipate. Hii hakika. Kwa hivyo fa'tabiru ya ulil absar, tawapa nasaha na twapendana kwa ajili ya Allah. Lau kama si hivyo tungefanya, lakini mtakuja kunikumbuka. Ngoja kidogo. Manake nasikitika, tu katika hali mbaya. Jambo la kusikitisha sana, yani ya kwamba unapoona kwamba hawa kesho ndio watakuwa manake viongozi, mababa ndani ya nyumba, na hali zoni hivi. Kwa nini kwa namna hivi? Walezi wako wapi? Wasimamizi wa majumba wako wapi? Hawa ndio watakuwa nani kesho? Hawa watakuwa viongozi. Huu umma na mujtama baada ya miaka 30 50, wengine watakuwa hawako. Utapelekwa na nani? Majumba utapelekwa na nani? Mujtama. Twalifikiria hili jamani? Hatulifikiri. Hii ndio tabu ambayo iliyoko, na hatuko serious. Istizai, inadi, sisi na mipira. Mipira itatupeleka wapi? Kwa sababu wale kuwa kabla yetu sisi wanateza mipira, alafu mpeleka wapi? Watu wa kidarasani kwa Sheikh Abdullah wakirudi maskani wapigwa vita, wengine wafanya istizai. Mipira na waulize nitupeleka wapi? Lazima tuseme hii mipira watu wanaoshughulika impeleka wapi? Ikiwa watu waweza wakusanyikana wakenda katika mipira pamoja, hawawezi kunasihiana wakaja katika durusi, wakaja wakasoma na kustafidi. Naam, kwa nini? Kwa nini tuko nyuma? Kwa nini dini tuifanya hivi ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atatuata, Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na sisi. Na ndio ukaona kwamba maulama walifikwa na mitihani na mashaikh waliopita wakiona hali zikiwaungulika, mpaka wengine wakatumbukwa na maradhi mapema, kwa sababu wa kuona hali ya mujtamaa namna ilivyokwenda. Hatuna mbele na wala hatuna nyuma. Basi kila mmoja afikiria dunia na future ya familia yake, lakini future ya dini yake hakuna. Na ndipo pale twayaona ya kwamba watu wazee wanapokwenda mbele za haki hata wema hawafanyiwi, na akifanyiwa wema basi atakashukuru sana. Yote ni natija ya kwamba hatukukaa vizuri katika majumba yetu. Majumba yetu twajiishia tu, hakuna junaha, mapicha, mambo machafu machafu, manguo machafu machafu, mavazi mabaya, hakuna dini kabisa. Twadanganyana tu ya kwamba wanawake wakiona kwenye matanga vizuizui na kusoma Yasin na Taibal Asmai, hawana lolote katika dini, hata msingi wa dini hawana. Hii ndio tabu. Naam. Kwa hivyo mashru'iyatul ghadab, wajibu wa kuchukia lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walirasulihi, na mtume wake, walidinihi. Chukia, kasirika, Unapoiona dini ya Mwenyezi Mungu afanywe istiza, watu wanakwenda kinyume. Chukia unapoona watu wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume, wanafanya istiza, kuwa mkali. Na ukimwona kwamba bado ana istiza na unamnasihi bado ana shere, usiseme ya kwamba huyu ni rafiki yangu nakaa naye maskani. Usiseme hawa marafiki zangu nateza nao mpira pamoja, tunkulia nao. Maadamu ya kwamba watakuwa wana istizai na shere na wakufanyia kama we, hawa marafiki wa kufuatana nao, wakate wakate, usiteze nao mpira, tafuta wengine. Wewe ushawaone ya kwamba kwa sababu ukikaa nao watakuathiri, watasema maneno ambayo ni mabaya, ambayo ni makubwa na mizan mbele ya Mwenyezi Mungu, na wewe uone ni kawaida tu. Kwa hivyo nawatahadharisha nyinyi mabarobaro ambao mwaja hapa darasani, ikiwa muna marafiki ambao wana istizai na dini, wana mambo ya kipuzi, epukane nao shekhe. Huu ndio msimamo. Usiwe wewe waja darasani hubadiliki, maskani unao mkaa nini maskani? Anayekuja darasani akasoma hubadilika, lakini wewe watoka darasani wenda kaa pale pale maskani, wewe wabadilika nini shekhe? Pale pana uchafu, pale kukosa adabu na watu wa kike, mama za watu, maneno machafu. Kwa nini wewe ni lazima gani? Toka nenda kakae peke yako, jiepushe, ile ni fitna. Nawaambia nyinyi mabarobaro, wacheni mambo hayo maadamu mwaja darasani, na wateni mambo ya upuuzi. Mwataka kusoma, kuweni serious na dini. Nawaambia kuweni serious na dini, mwaingia katika misimamo ya dini, kuweni serious. Wamuona mtu ya kwamba hataki, wewe ni rafiki yako bwana, kama wewe hutaki mambo ya Mungu, misimamo haya huyataki, bali wanifanya istizai, hadha firaqu bai, tukionana salamu alaykum salam, hakuna urafiki, atakuathiri. Hakuna maana yake kufanya istizai na upuzi katika dini. Huu ndio msimamo ambao kuweni nayo. Udugu ambao wa kushikamana ni udugu ambao wa kidini wa katika darasa. Yule mwenzako utamuona ambaye ana istikama iwaja darasani, au la zaidi kushikana naye awe rafiki yako kuliko yule ambaye wana mpirani akawa bado ana upuuzi na shere. Wewe wateza mpira wakaa maskani na watu ambao apita mtoto wa kike wamtezea. Wewe waja darasani, darasa hii inkubadilisha nini wewe? Hii darasa inkubadilisha nini wewe? Una misimamo ambayo sio. Kwa nini? Na wewe waja kusoma darasa, lazima uwe katika mielekeo ya kisawasawa, mielekeo ya kitauhid. Hii ndiyo sawa. Fa'tabiru, zingatieni. Na kijana wa Kiislamu mwenye ghera, wa ana ahsibukum wa adhunnukum dhannan khairan, nyinyi mliokuja hapa siku zote, maadam Mwenyezi Mungu ankuongoza katika istiqama mustaqim, fanya bidii kutafuta ilmu, usipoteze wakati wao kwa mambo ambayo yafanya. Kuwa wewe ndiye kioo, yule ambaye atakuwa ataka haki akuone aathirike na wewe, si wewe waja darasani alafu ukitoka hakuna tofauti wakana yule ule. Mwepuke mtu mbaya, kwa sababu kumfuata na mtu mbaya atakuambukiza mabaya. Nawaambia wala msiogope, kuweni mustaqimin, kuweni mwenye maadamu waona kwa marafiki zenu wana istizai, wana upuuzi, wakateni bwana, wakateni. Maadamu hataki kuingia katika msimamo wa sawa. Hili ndilo la sawa, hili ndilo. Najiekeni katika misimamo ya dini. Tawaambia habari za isbali, tawaambia mavazi ya kisawasawa. Lazima mwende katika manhaj ya kisawasawa, mienendo ile kwa salafu salih. Ukitokezea mtu akuona kwamba wewe ni talibul ilmi, si katika kanzu, ni katika mavazi yako yote, dini uwe waipenda ndani ya moyo wako. Hivi ndivyo sawasawa, na hivi ndio shabun muslimun sunniyun salafiyun athariyun atakaniwa aweko nayo. Tuacheni upuuzi. Ikifika wakati wa kuwa serious, kuweni serious kabisa. Badilika. Huangalii boli, siangalii, kwa nini sitaki, afadhali nisome. Huu ndio msimamo na hii ndio mawqif ambayo inayotakikaniwa barobaro wa Kiislamu aweko nao, na huku ndiko natija ya mtu kukaa katika majalisul ilm. Tunapokaa katika majalisul ilm, tuathirikeni kitabia, tuathirikeni kiakhlaqi, tubadilikeni kila siku kwamba tuko katika misimamo ambayo ya kisawasawa ya wasat. Mashru'iyatu taghyir almunkar, wajib wa kukanya munkar bilyad, kwa mkono, Liman yaqdir ala dhalik, kwa yule anayeweza. Na hii ina sharti, kukanya munkar kwa mkono kwa yule ambaye anayeweza. Pili, ya kwamba isiwe kule kukanya kule kwa mkono kutaleta munkar zaidi. Ikiwa kule kukanya kwa mkono kutaleta munkar zaidi, basi usitumie nini mkono, tumia uslub mwingine. Na vile vile anayekanya kwa mkono ataka awe ni mtu ambaye ni amir, ni hakim, ni sultan anayetoa amri ya kwamba watu wakafanya nini, wakatekeleza. Na hivi ndivyo tafsiri ya ulama salaf, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Nani manake mwenye kukanya kuzuia kwa mkono ni alhakim, hakim au yule ambaye ana sulta mahali, na iwe kule kukanya kule hakutoleta madhara zaidi. Anna ma'rifata alhaq, kuijua haq, la tughni anil amali bihi, kuijua haq haitoshelezi kuifanyia kazi, walinqiyadi lahu, na kuitekeleza na kuinyenyekea. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumaliza katika mlango huu. Inshallah tutaendelea kesho na darasa zetu kama kawaida, na tunasema kwamba kuna kitabu ambazo kilikuweko na bado viko, Sharh Nawaqid al-Islam, ni vitabu ambavyo vizuri viko hapa, anayetaka aje amuone al-akh Uthman hapa atampatia.